ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na mlango wa nawaqidul wudu katika kitabu Fiqh Sunna. Katika mlango huu tumekwisha soma mpaka sehemu ya pili katika mambo ambayo yanatengua udhu, nayo ilikuwa an-naumul mustaghriq, usingizi mzito wenye kumzamisha mtu ndani ya usingizi. Na sasa tunaingia katika sehemu ya tatu ya mambo yatenguayo udhu, ambapo mtu hawezi kumkabili Mola wake akaswali baada ya kutenguka udhu huo, au akatufu al-Kaaba. Basi ni wajibu Muislam ajue yatenguayo udhu ili asijakapoteza wakati wake bure, akadhani ibada zake sahihi, kumbe amezifanya akiwa hana udhu. Jambo la tatu katika mambo yatenguayo udhu, zawalu al-aql, ni kuondoka kwa akili. Akili ikiondoka kwa binadamu, udhu wake umetenguka vile vile. Kuondoka kwa akili huku, sawaun kana biljununi, ni sawasawa kama itakuwa akili hiyo imeondoka kwa wenda wazimu, au bil ighmai, au kwa kuzimia mtu akazirai, basi udhu umetenguka vile vile, au bisukri, au kwa kulewa, ulevi wa aina yoyote, au bidawai, au hata kwa kufanyiwa dawa, dawa ile ikawa imemuondolea akili, kama kunusishwa nusu kaputi au kwa shindano ya usingizi akalala, basi hata kwa dawa vile vile, ikiwa akili itakuwa haipo imeondoka, basi na udhu vile vile umetenguka. Wasawaun qalla au kathura, na ni sawasawa kuondoka kwa akili kwenyewe ni kwingi kwa muda mrefu au kwa muda mfupi. Wasawaun kanat almaq'adatu mumakkinatun min al-ard, na ni sawasawa kama hayo makalio yake wakati huo akili yake imeondoka kwa hayo tuliyoyataja, ni sawasawa kama yeye ametulia kwenye ardhi, sawasawa kama ambavyo nyinyi mmekaa darasani hivi sasa, amla, au hakutuliza makalio yake sawasawa kwenye ardhi, sawasawa mambo hayo. Kuondoka kwa akili hapa kutokana na mambo hayo, madhali si usingizi, hapatizamwi tena kakaa mkao gani mtu. Ama katika usingizi ndiyo dalili zimeonyesha wazi kama tulivyoona nyuma, usingizi wa mtu aliyekaa kitako akatuliza makalio yake ardhini, iko fatwa kwamba usingizi ule haumuondolei udhu, kama tulivyowaona masahaba wakisinzia sana mpaka vichwa vyao vikiyumba yumba huku na huku, na wengine wakitoa sauti za mikoromo, wanasubiri sala ya Aisha, siku ambazo Mtume akiichelewesha sala ya Aisha, na wanainuka wanaswali bila kutawadha. Lakini hayo ni kwa usingizi. Ama kuondoka akili kwa tuliyoyataja haya, imma kwa wenda wazimu au kwa ulevi au kwa kuzimia au kwa dawa, Basi hapo tena hapatazamwi mtu amekaa mkao gani, mkao wowote atakaokaa udhu wake umetenguka. Lianna dhuhula, kwa sababu uondokaji wa akili, inda hadhihi alasbabi, mbele ya sababu hizi tulizozitaja, ablaghu minan naumi, kunafikiria mbali zaidi kuliko usingizi. Kuondoka kwa akili kwa wazimu kunafikiria zaidi mbali kuliko usingizi. Mwendawazimu ndo kesha hana akili, na Mwenyezi Mungu anamwandikia madhambi mja wake pale anapokuwa na akili timamu, analolifanya analijua. Lakini kama mgonjwa hana akili, basi kwake wajibati zote za ibada zimeshaondoshwa, yuko katika rehema ya Mwenyezi Mungu tu, anaishi vile. Hapo tena tutaingia kwenye mashiatillahi, ikiwa mtu wazimu ule ameupata kwa kudra ya Mwenyezi Mungu au ameupata kwa kujitakia, kama kavuta bangi kwa kujua kwamba inadhuru, baadaye kaharibika akili, hapo tena mashiatillahi, Mungu anamjua mja wake. Kama wakati ule wa wazimu atakuwa akimchukulia kwamba ana dhambi, au atakuwa akimchukulia kwamba amejidhuru mwenyewe. Kwa hivyo wazimu ule wote tokea alipokuwa yeye anajidhuru kwa bangi ile, kwa muda atakapokuwa na wazimu kwamba atakuwa anachukuliwa kwamba anajidhuru, mashiatillahi, Allahu a'lamu bihi, Mwenyezi Mungu ndo ajuaye. Lakini Mwenyezi Mungu anamchaji mja wake pale anapokuwa na akili timamu. Wakati wa kulala usingizi hachukuliwi mtu kwamba anafanya dhambi, hata kama atukana usingizini humo, kaota manoto yake huko akatamka maneno labda ya kumtukana Mungu, kumtukana Mtume, yuko usingizini. Au anapokuwa mtu katika hali ya sakran, mlevi, hawezi kukubaliwa ibada yake wakati ule pale. Yeye yumo dhambini kwa sababu ya kulewa kule, lakini ibada yake pale hawezi kuifanya kwa sahihi. Kwa hivyo uondokaji wa akili katika hali hizi umekuwa ablaghu minan naumi, unafikiria mbali zaidi kuliko usingizi. Kwa hivyo hata kama kakaa kitako na katuliza makalio yake kwenye ardhi, udhu wake umetenguka. Wa ala hadha ittafaqat kalimatul ulamai, na juu ya jambo hili ndio limewafikiana tamko la wanavyuoni wote, hakuna aliyesema vingine. Hivyo ndivyo makubaliano ya maulama wote. Jambo la nne ambalo linatengua udhu vile vile, katika yale yatenguayo udhu, masul farj, ni kugusa utupu, biduni hailin, bila ya kizuizi chochote cha nguo, mkono na utupu. Jambo hilo vile vile linatengua udhu, ingawa imekuja hadithi nyingine kama tutavyoona hapa kwenye mlango huu, ikaonyesha ya kwamba kauli ya Mtume alipoulizwa ya kwamba mtu akigusa uchi wake bila ya kuwa na nguo, je, ni wajibu kwenda kutia udhu ili afanye ibada? Hadithi hiyo ipo na ni hadithi sahihi. Mtume amejibu la, hapana, si wajibu kutia udhu. Na akaongeza maneno bwana Mtume akasema, innama hiya bad'atun minka, hakika hicho ni kiungo chako, yani kalyadi warijl, ni kama mkono na mguu, umegusa mwili wako tu. Hiyo hadithi ipo, tutaitaja sasa hivi mbele. Hadithi hiyo ipo, lakini udhu utachukuliwa umetenguka kutokana na wingi wa riwaya zilizokuja kuonyesha kwamba udhu unatenguka. Ile ya kuto kutenguka udhu imekuwa ni riwaya moja peke yake, na hizi zilizokuja za kutengua udhu ni riwaya nyingi, zote sahihi. Moja hilo. Jambo la pili, wamezamia sana wataalamu waliobahthi, waliotakharaj katika hadithi.
Kama hawa kina Said Sabiqi, kina Albani na wengine wengine wame specialize sana katika mambo ya hadithi haya, wamekwenda deep. Ikagundulikana kwamba hadithi ya yule asemaye aliyotoa hadithi kwamba Mtume kasema kwamba hicho ni kiungo chako kama mkono na mguu, kwa maana hiyo kwamba udhu kutenguka, hadithi ile Mtume alitamka wakati wa nyuma, na baadaye hadithi iliyofuatia hapo ya Bibi Yusra, Yusra kaja kasilimu baada ya Mtume kuhamia Madina kwa miaka mingi kama 5 hivi, akaja kasilimu bibi huyo. Huyo ndio akamsikia Mtume anasema kwamba itabidi akatawaze aliyeshika kiungo chake cha siri hicho. Sasa wataalamu wa hadithi wanasema kwamba huenda hii ya Bibi Yusra imefuta hukumu ile ya nyuma ilitangulia, na wengine wanatumia hukumu zote mbili, wanachukulia kwamba jawabu ya Mtume ya kutokutenguka udhu iko pale pale, na hii ya Bibi Yusra iko vile vile kwamba akatawadhe. Kwa maana hiyo wanachukulia kwamba itakuwa kutawadha pale ni istihbabu, inapendeza, lakini udhu atakuwa nao. Na wengine wakatofautisha baina ya huko kugusa kwenyewe utupu wenyewe. Kwa mujibu wa hadithi zilizokuja, nyingine zimetaja waziwazi atakayeeneza mkono mzima kukamata kiungo chake hicho cha siri. La kama alikuwa anavaa nguo tu, kwa bahati mbaya kidole kimegusa, basi hapo sipo masala panapozungumzwa. Hadithi nyingine zimekuja man afdha biyadihi, atakayemimina mkono wake hasa mzima akaeleza, yani kiganja kimetumika, hapo ndiyo udhu umetenguka. Alimradi hiyo ndiyo hali, ni kwamba wako Waislamu kwao udhu hautenguki kwa kushika uchi, na kwa mategemezi waotegemea hadithi ipo, na wengine kwao udhu unatenguka. Lakini njia ya salama ni kujua kwanza mategemezi ya wote hawa, kila mmoja kategemea nini, na baadaye unafata zile riwaya ambazo zimekuja nyingi na ni sahihi zote. Wingi si kitu, zinaweza kuwa ni nyingi lakini zikawa dhaifu dhaifu, moja peke yake ikawa ni sahihi, itafuta sahihi. Lakini kwa bahati zote zile nyingi zimekuwa ni sahihi na ile moja imekuwa peke yake. Na halafu tarehe watu wameibahith wakaona hii huyu katamka hii ya Mtume katamka siku za nyuma, na baadaye katamka maneno mengine. Kwa hivyo katika yatenguayo udhu, masul farji biduni hailin, ni kushika utupu bila ya kizuizi chochote. Dalili ya kutenguka udhu kwa kushika utupu bila kizuizi lihadithi Yusra, au katika vitabu vingine imekuja lihadithi Busra. Wengine kwao utaona imetiwa be, wengine imetiwa ye. Yote yanatamkwa majina bibi huyu, wengine wanatamka kwa Busra, wengine Yusra. Lihadithi Yusra binti Safwan, kutokana na hadithi ya bibi Yusra binti Safwan. Bibi huyu radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awawe radhi na baba yake, kwamba wote ni Waislamu. Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, man massa dhakarahu, mwenye kushika tupu yake, fala yusalli hatta yatawadda, asisali basi mpaka atawadhe kwanza. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba kiungo hicho mtu akikigusa udhu wake umetenguka. Hadithi hii rawahu al-khamsatu, wameisimulia maimamu watano, wasahahahu Tirmidhi, na akaisahihisha Imam Tirmidhi. Waqala al-Bukhari, Imam Bukhari ametia recommendation yake, anasema wa huwa asahu shay'in fi hadha al-bab, hichi ndo kitu sahihi zaidi katika mlango mzima huu wa mambo ya kutengua udhu. Hadithi hii ya Yusra ndo kitu kilichokuwa sahihi zaidi. Ina maana Bukhari anatilia nguvu kwamba udhu unatenguka kwa hadithi hii. Warawahu aidan Malik wa Shafi'i, na wamesimulia vile vile Imam Malik na Imam Shafi wa Ahmad na Ahmad ibn Hanbali wa ghairuhum, na maimamu wengineo wamesimulia hadithi hiyo hiyo ya Bibi Yusra. Waqala Abu Daud, Na akasema Imam Abu Daud, qultu li Ahmad, mimi nilimuuliza mwanachuoni mwenzangu Ahmad bin Hanbali, e bwana we, hadithu Yusra laysa bisahihi, hii hadithi ya Yusra isemayo kwamba mtu akishika kiungo chake hichi cha siri asiswali mpaka tawadhe si sahihi hii. Ina maana anamuuliza hivi kwa sababu tayari imeshakuwa kwa imani ya watu wengine udhu hautenguki, kwa sababu anafuata riwaya nyingine. Sasa imeshakuwa ziko pande mbili, ikabidi Abi Daudi amuulize Ahmad bin Hanbal, eh bwana wewe, kwani hii hadithi ya Yusra si sahihi hii? Faqala, akajibu Ahmad bin Hanbali, bal huwa sahihun, bali hadithi ya Yusra ni sahihi. Wa fi riwayatin li Ahmad wa Nasai an Yusra, na katika riwaya nyingine ambayo Ahmad bin Hanbali pia kaipokea pamoja na Imamu Nasai kutokana na bibi huyu Yusra, annaha, kwamba yeye bibi Yusra sami'at Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, alimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu akisema ya kwamba wayatawaddau man massa dhakar, na itabidi atawadhe aliyeshika utupu. Wa hadha, na kushika huku, yashmulu dhakaru nafsihi, inakusanya utupu wake mwenyewe, wa dhakaru ghairihi, na utupu wa mtu mwingine vile vile, hata mwanawe kama anamkogesha. Wa an Abi Huraira, na kutokana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, man afdha biyadihi, mwenye kueneza kwa kiganja chake cha mkono chote, ila dhakarin, akaeneza kiganja hicho kwenye utupu, kakimimina kiganja na maana kakamata hasa, basi tena amekamata mkamato wenyewe, laisa dunahu satrun, hapana kinyume na utupu huo chochote cha kusitiri, yani hakuvaa nguo, basi faqad wajaba alayhi alwudhu, kwa hakika imewajibika juu yake udhu. Hadithi hii ya Abi Huraira rawahu Ahmad, ameisimulia Imam Ahmad wa Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu, na akaisahihisha Hakim, huwa wa Ibn Abd al-Barri, yeye pamoja na Ibn Abd al-Barri wameisahihisha hadithi ya Abi Huraira. Wa qala Ibn Sakan, na akasema mwanachuoni huyu Ibn Sakan ya kwamba hadha alhadithu min ajwadi ma ruwiya fi hadha albab, hadithi hii ya Abi Huraira isemayo atakayemimina kwa kiganja chake mpaka kwenye utupu ni kwamba umewajibika udhu juu yake. Anasema Ibn Sakani, hadha alhadithu, hadithi hii min ajwadi ma ruwiya, ni katika madhubuti zaidi ya zote zilizosimuliwa fi hadha albabi, katika mlango huu wa mambo yatenguayo udhu. Anaipa nguvu sana hadithi ya Abi Huraira kwamba imekuja na maneno hasa kwamba man afda, atakayekamilisha kiganja chake cha mkono kukamata hasa, ina maana kwamba kama anavaa nguo amejigusa kwa bahati mbaya, basi bado hakueneza kiganja hicho. Wa fi lafdhi Shafi'i, na katika tamko la Imam Shafi, idha afda ahadukum biyadihi, amepata kauli isemayo kwa Mtume kasema, atapoeneza mmoja mwenu kwa kiganja chake kizima, ila dhakarihi, kwenye utupu wake, akaeneza hali ya kuwa laisa bainaha wa bainahu shay'un, hakuna baina ya kiganja cha mkono hicho na utupu huo hakuna chochote juu yake, faliyatawadda, basi akatawadha. Wa an Amr ibn Shu'aib, na kutokana na Amr ibn Shu'aib, an abihi, ambaye kapokea kwa baba yake, an jaddihi, na yeye kapokea kwa babu yake, radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaradhi wote au radhi nao wote. Kauli imekuja ya Mtume kwamba ayyuma rajulin, mtu yoyote, massa farjahu, aliyeshika utupu wake, falyatawadda, basi na akatawadha.
Wa ayyuma imra'atin, na mwanamke yoyote, massat farjaha, aliyeshika tupu yake, faltatawadda, basi na akatawadha. Rawahu Ahmad, hadithi hiyo vile vile amesimulia Ahmad. Qala Ibn al-Qayyim, akasema mwanachuoni Ibn al-Qayyim ya kwamba qala al-Hazimi, amesema Imamu al-Hazimi, hadha isnadun sahihun, hadithi hii ni yenye mategemezi sahihi. Sasa basi, wayara al-ahnafu, wanaona watu wanaofuata madhehebu ya Hanafi, anna massa dhakar, ya kwamba kushika kiungo cha siri, la yanqudhu alwudu, hakutengui udhu. Kwa nini? Lihadithi Talqin, kwa kutegemea na hadithi ya bwana Talq ibn Ali. Hadithi ya Talq inasemaje? Inasema ya kwamba inna rajulan yasalu an-nabiyya, au katika vitabu vingine imekuja saala an-nabiyya, hakika mtu mmoja anamuuliza mtume au alimuuliza mtume, kamuuliza an rajulin yamassu dhakarahu, kuhusu habari ya mtu aliyeshika utupu wake, hal alayhi alwudu, je, itakuwa ni wajibu juu yake kutawadha? Faqala, mtume akajibu, la, hapana, innama huwa bad'atun minka, hakika hicho ni kiungo chako tu. Ina maana sawa sawa na mkono na mguu. Hapo ndipo walipotegemea watu wa Hanafi. Na hadithi zote hizi kwa hakika ni sahihi. Hadithi hii ya bwana Talqi rawahu al-khamsatu, wameisimulia maimamu watano, wa sahahahu Ibn Hibban, akaisahihisha Ibn Hibban. Qala Ibn al-Madini, kule tumeona kwamba Bukhari anaitilia nguvu hadithi ya Yusra ya mwanzo, na hapa sasa Imam Ibn al-Madini yeye anasema huwa ahsanu min hadithi Yusra, hadithi ya Talqi hii ni nzuri zaidi kwa mategemezi kuliko hadithi ya Yusra. Hiyo kazi sasa, ingelikuwa ni hadithi mbili peke yake, ya Yusra moja tu ile na hii, basi ingelikuwa ni vurugu mechi hapo sasa. Yule Bukhari anasema kwamba ya Yusra ndiyo madhubuti zaidi, ndio kitu kilichokuwa sahihi katika mlango mzima huu. Na huku mwingine huyu Ibn al-Madini anasema ya kwamba hadithi ya huyu bwana Talqi ndiyo hadithi ambayo sahihi zaidi kuliko ya Yusra. Sasa Muislamu hapo unawekwa katika upande mbaya sana, njia panda, hujui wapi uelekee. Lakini huyu Said Sabiq amejitahidi kuzipata riwaya nyingi. Ama ukitembea kwenye Bulughul Marami utakuta hadithi ni mbili tu, ya Yusra na ya Talqi basi. Inakuwa vigumu kwa msomaji. Lakini Said Sabiq amekusanya nyingi nyingi zikiwa ni sahihi, na baadhi ya hizo zipo zilizotaja waziwazi kama man afdha biyadihi. Kwa kuwa riwaya ni nyingi, zote zimekwenda katika upande wa kutenguka udhu kwa mwenye kugusa utupu. Njia ya salama ilivyokuwa Muislamu anategemea ibada zake zimnufaishe akhira, njia ya salama ni kulifanya jambo ambalo hatakuwa na wasiwasi nalo, kuliko kujitia katika jambo lenye mashaka. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, ikawa na yeye anajitahidi kuingia ndani ya mashaka. Alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma umurun mutashabihat. Halali inabainika waziwazi na haramu inabainika waziwazi, na katikati yake baina halal na haram kuna mambo yanababaisha, kama hivi kukuta riwaya mbili pamoja hivi na hivi. Faman ittaqa shubuhat, yule ambaye ataachilia mbali mambo yenye kubabaisha akafata jambo lilokuwa sahihi ndio akalikamata, faqad istabraa lidinihi wa irdihi, huyu ameongokewa kabisa katika upande wa dini yake na heshima yake pia. Waman waqa'a fi shubuhati, na yule aliyetumbukia katika mambo ya kubabaisha ikawa anashindania shindania, kuna hatari moja, faqad waqa'a fil harami, anatumbukia kwenye haramu. Unaposoma ukakuta vitu kama hivi, Unatizama wapi pa kuelekea. Pa kuelekea hapa ni wazi wazi kule kwenye riwaya nyingi zaidi, unakwenda kwenye aljamaa, na yadullahi maa aljamaa, mkono wa Mwenyezi Mungu uko kunapo jamaa. Kwa hivyo riwaya zipo, lakini pia unaweza kukuta wanavyuoni wanazitumia zote mbili. Wanasema madhali riwaya za Mtume zote sahihi, tutazifanyia kazi zote mbili. Kuzifanyia kazi mbili itakuwa vipi? Naam, itachukuliwa kwamba udhu upo haukutenguka, lakini jambo lipendezalo, kwa kuwa riwaya nyingi zimekuja kwamba akatawadhe, basi itachukuliwa kwamba ni jambo mustahabun kwenda kutawadha. Kule kwenda kutawadha ni bora zaidi. Sasa Muislamu afanye jambo lilokuwa bora zaidi, hususan mkamato wenyewe aliokamata, kama itakuwa afdha biyadi, kaeneza kiganja kizima cha mkono, ama kwa kuvaa nguo mtu ikawa imegusa kidole hivi na hivi, ama hapa iko fatwa ya kwamba hadithi imesema afdha biyadihi, na mtu kagusa kwa kutouch accidentally, inakuwa kidogo anayo fatwa, hususan kwamba iko hadithi nyingine isemayo kwamba la innama hiya bad'atun mink. Hali kwa hakika ni kama hiyo. Mlango wa yatenguayo udhu umemalizikia kwenye hadithi hiyo, na sasa unafuatia mlango mwingine, ma la yanqudhu alwudu, mambo ambayo hayatengui udhu. Sasa anasema Said Sabiq, ahbabna, tumependezewa sisi, annushira, tutoe ishara, tujulishe mambo, ila ma dhunna annahu naqidun lilwudhui, kwenye mambo ambayo siku zote yanadhaniwa na Waislamu wengi kwamba yatengua udhu, walaisa binaqidhi, lakini kwa dalili sahihi ukisoma hadithi za Mtume mambo hayo kwa hakika si yatenguayo udhu. Kwa nini hayatengui? Kwa sababu liadami wurudi dalilin sahih, kwa kukosekana kuja kwa dalili iliyokuwa sahihi, yumkin an yuawwala alayhi, dalili ambayo itawezesha kuegemewa juu yake, fi dhalika, kuhusu jambo hilo. Hazikuja dalili sahihi katika mambo yadhaniwayo kwamba yanatengua udhu na kumbe hayatengui udhu. Wa bayanuhu fi ma yali, na ubainifu wa hayo ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza lidhaniwalo na Waislamu wengi kwamba latengua udhu, aliyekuwa halitengui udhu, masul mar'ati biduni hailin, ni kumgusa mwanamke ambaye ni ajnabi, kama kwa mfano mtu mkewe au mwingine ambaye anaweza kumuoa, ikawa wamegusana, labda wamepeana kitu au labda wamepishana njiani, wamegusana tu, imetokezea kugusana. Basi jambo la kugusana mwanamume na mwanamke bila hata ya kiziwizi cha kwamba nguo, mwili na mwili, hilo ni jambo ambalo halina dalili sahihi kwamba latengua udhu, ingawa Waislamu wengi wanadhania hivyo. Na pengine ukitamka hivyo, wale watu wanaofuata madhehebu ya Imam Shafi hapo watakunja uso sana, na wanaweza kukwambia ya kwamba unapotosha dini kabisa. Tatizo ni kwamba wamesoma vitabu vya pande mmoja tu, vitabu vya watu wa Kishafi tu, pengine ndani yake hamna hata hadithi moja ya Mtume inayotajwa kuegemezewa analosema mtu kwa kitabu chake. Anazungumza, anazungumza, mtu anazungumza, anazungumza, halafu hakuwekei dalili hata moja kutoka kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Dini ya Kiislamu lazima uifunge ribiti yake kwenye hadithi ya Mtume au aya ya Qur'an. Bila vifungo hivyo, mazungumzo yako yanaweza katupiliwa mbali wakati wote, pindi ikionekana kauli ya Mwenyezi Mungu na kauli ya Mtume ipo sahihi, basi chochote kinaweza kupingiliwa mbali. Na hata huyo anaofuatwa Imam Shafi ndivyo alivyosema, maimamu wote ndivyo walivyosema. Imam Shafi anasema, mkikuta kauli yangu imekwenda kinyume na kauli ya Mtume au aya ya Qur'ani, maneno yangu mimi yapigeni na kiambaza, muyafate maneno ya Mtume au mfate aya.
Anaweza kunifuata pahali ambapo nimetoa dalili, lakini kama nimezungumza kwa rai tu, anasema Imam Abu Hanifa, si halali kwa Muislamu yoyote kunifuata mimi wakati ambapo hajui nimeyatoa wapi maneno.
Wala Ahmad, msimfuate Maliki wala Shafi wala Ahmadi. Sisi ni watu tu, naqulu lyauma, tunaweza kusema neno leo na kesho yake tukalibadilisha kwa kuona dalili ya haki zaidi. Lakini Waislamu nyote fuateni, sisi tumechukua wapi maneno haya? Kwa hivyo asijakadhani mtu kwamba kuzungumza wanavyoitakidi watu wa Shafi kwamba kumekosa dalili, au kuzungumza walipopakamato watu wa Hanafi wamekosa dalili, au tukizungumza walipopakamata watu wanaomfuata Imam Maliki wamekosa dalili, isije ikadhaniwa tunadharau maimam au tunawatukana au tunawavunjia hadhi. La hasha, isipokuwa hivyo ndo ilmu inavyosema, na wao wenyewe hao kina Maliki, Ahmad na wote ndivyo walivyojitakasa hivyo, hawako tayari kufuatwa na yoyote, ila kama mtu anamfuata imam basi awe na hakika kachukua wapi mategemezi yake. Jambo la kugusana mwanamume na mwanamke haikuja dalili sahihi wazi wazi kutoka kwa Mtume kwamba ni jambo litengualo udhu, kwa dalili zifuatazo. Fa'an Aisha, dalili ya kwanza kutoka kwa mama Aisha, Mtume huyo radhiallahu anha, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qabbalaha, anasimulia mama Aisha kwa faida ya Waislamu wote ya kwamba mjumbe wa Mungu amempiga pambaja. Sijui lugha hiyo wanaifahamu watu wote. Amembusu. Haya, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amembusu yeye mkewe, ishara ya mapenzi hiyo kwa mkewe. Wa huwa saimun, aliyakuwa mtume amefunga. Waqala, na baada ya kufanya hivyo mtume anaondosha ili isije ikadhaniwa kwamba hii ni hususia kwake, labda wakadhania watu wengine kwamba utaota wapi mtume kamiliki matamanio yake, wewe na yeye mbalimbali. Anaondosha dhana ya kwamba hii isije ikadhaniwa ni hususia yake. Anayesema zaidi sasa mtume anasema innal qiblata, hakika ya busu, la tanqudu alwudhu'a wala tuftiru as-sa'im, hakutengui udhu wala kumfungulisha mfungaji. Mtu na ahali yake hana shauku yoyote pale, ishara ya mapenzi tu. Pengine anatoka anaona kazini, wanaagana, desturi yao wenyewe ndivyo kujizoesha, anapiga pambaja, wanaagana kwa uzuri kabisa. Basi anasema Mtume, busu lile halitengui udhu wala kumfuturisha mfungaji. Jamani, haya ni maneno hayatokani na msikiti wa Kikwajuni au msikiti moyote ule, wala hayatokani na mimi. Hii ni kauli ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, anasimulia mama Aisha. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu, wama yantiqu anil hawa, hatamki jambo lolote katika dini kwa matamanio yake, kwamba kapenda tu hivyo. In huwa, hayakuwa hayasemayo, illa wahyun, isipokuwa ni ufunuo, yuha, ambao umefunuliwa kwake. Allamahu shadidul quwa, amemfundisha yeye mwenye nguvu zilizo madhubuti Jibril, kwa ajili ya faida ya umma. Kwa hivyo dalili ya mwanzo ya kwamba kugusana mwanamme na mwanamke ambao wameweza kuoana, mtu na mkewe, hakutengui udhu. Na bila shaka busu hilo amegusana, midomo miwili imefika pahala palipobusiwa, ina maana kwamba amegusana mwili kwa mwili. Hiyo ya kwanza hiyo. Hadithi hii akhrajahu Ishaq ibn Rahuwayh, ameisimulia Ishaq ibn Rahuwayh. Ishaq ibn Rahuwayh ni katika wafuasi wa Imam Shafi'i, ndio alosimulia hadithi hii. Wa akhrajahu aidan al-Bazzar, na akasimulia vile vile hadithi hii Imam Bazzari Bisanadin jayyidin, kwa mategemezi yaliyokuwa madhubuti mno. Qala Abdul Haqi, akasema vile vile Abdul Haqi, la a'lamu lahu illatan tujibu tarkihi, mimi sitambui sababu yoyote yenye kasoro ambayo itawajibisha kuiwachilia mbali hadithi hii tusiifuate. Hakuna sababu yoyote ya kuiwacha hadithi hii tusiifuate. Hivi ndivyo ilivyo. La a'lamu lahu illatan, mimi sitambui kama kuna ila yoyote tujibu tarkihi itakayowajibisha kuwachwa hadithi hii, bali hivyo ndivyo ilivyo kwamba hakutengui. Wa anha, dalili ya pili, na kutokana na yeye tena Bibi Aisha radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, qalat, amesema faqadtu rasulallahi, nilimpoteza mjumbe wa Mungu sallallahu alayhi wasallama, dhata lailatin min alfirashi, usiku mmoja katika kitanda. Mtu na mkewe, tunajua tena mambo. Ala, vipi? Kaniibia zangu. Wako tisaa pale katika wakati mmoja. Anashtukia kwamba mumewe hayupo. Anasema Bibi Aisha, faltamastuhu, nikawa ninampapasia papasia chumbani, yuko giza. Kwa bahati, fawada'tu yadayya ala batni qadamai, katika papasa papasa yangu nikaweka kiganja changu cha mkono wapi? Ala batni qadamai, juu ya tumbo la nyayo zake bwana Mtume. Kamkamata nyayo hasa, kapapasa kapapasa mpaka kamkamata. Wa huwa fil masjid, na wakati huo Mtume yuko kwenye swala. Masjidi hapa ni pale pa kusujudia tu, si lazima msikitini. Masjidi hapa ni pahala pa kusujudia. Msala wako kisha utandika unasujudu pale, huitwa masjidi pahala pale. Bibi Aisha kapapasa hivyo, sio msikitini, kapapasa hivyo chumbani kwake. Wa huwa fil masjid, Mtume alikuwa katika swala zake za qiyamul laili, kaguswa na mkewe, kakamata nyayo. Bibi Aisha anasema ndani ya matumbo ya nyayo, wa huma mansubatani, na nyayo hizo mbili imezikamata hali ya kuwa zimenyooka hasa na sujudu Mtume. Wa huwa yakulu, na katika sijida yake hiyo Mtume nimemsikia akisema maneno. Maneno yenyewe ni kama haya yafuatayo. Muislamu ni vyema kuyachukua akayahifadhi, ayatumie na yeye vile vile amfuate Mtume. Ni maneno makubwa sana kuyasema mtu katika sijida hayo. Na kwenye sijida mtu ndo anakuwa akakurubia zaidi na Mwenyezi Mungu sana kuliko pengine popote. Anasema nimemkamata na nikamsikia anasema yuko kwenye sijida muda mrefu, na Mtume akisujudu katika qiyamul laili, kama alisoma Al-Baqara nzima, basi atasujudu kwa kitambo alichochukua cha kusomea Al-Baqara. Qiyamu yake na rukuu yake na sijida yake huwezi kutofautisha. Na kuna baadhi ya siku Mtume anasoma as-sab'u tiwal, sura saba refu zote kuanzia Al-Baqara mpaka Al-Araf katika rakaa moja, katika rakaa moja. Na akisujudu atachukua muda huo, na akirukuu atachukua muda huo. Huwezi kutofautisha baina kiamu yake na rukuu yake na sijida yake wakati yuko peke yake asali qiyamul layl. Maana Mwenyezi Mungu amemwambia qumil laila illa qalila, simama kufanya ibada usiku wote mzima isipokuwa kidogo tu. Nisfahu, tumia nusu ya usiku, au inqus minhu qalila, au punguza katika hiyo nusu kidogo, punguza. Au zida alaihi, au siku nyingine zidisha kwenye nusu, pindukia nusu. Warattil alqur'ana tartila. Bibi Aisha anasema nimemkamata, naye anasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, inni a'udhu biridhaka min sakhatika, hakika mimi ninajilinda kwa kutegemea radhi zako kutokana na ghadhabu yako Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, a'udhu, najilinda mimi Mwenyezi Mungu, biridhaka, kwa msaada wa radhi zako unipe, min sakhatika, kutokana na ghadhabu yako isinipate mimi. Maana aliyeghadhibiwa na Mwenyezi Mungu ndio kushangamia. Wa a'udhu bimuafatika, na ninajilinda mimi kwa msamaha wako, an min uqubatika, kutokana na mateso yako Mwenyezi Mungu.
A'udhu bika minka, na ninajilinda kwako Mwenyezi Mungu wewe mwenyewe kutokana na wewe mwenyewe ulivyo. Mimi sikujui, unajijua mwenyewe Mwenyezi Mungu. Ninajilinda kwako kutokana na wewe, adhabu zako. La uhsi thanaan alaika, siwezi mimi kudhibiti nikahifadhi sifa za kusifu juu yako Mwenyezi Mungu. Anta kama athnaita ala nafsika, wewe kama ulivyojisifu mwenyewe nafsi yako. Siwezi mimi kusema zaidi ikawa nimepata hasa kumsifu Mwenyezi Mungu. Hicho ndio kiasi changu mimi mja mnyonge kabisa, nasema hivyo tena utanichukulia Mwenyezi Mungu mwenyewe. La uhsi, siwezi mimi kudhibiti thanaan alaika, sifa juu yako, anta kama athnaita, wewe kama ulivyojisifu, ala nafsika, juu ya nafsi yako. Bibi Aisha anasema nimkamata Mtume anaswali, anasema maneno hayo kwenye sijda. Ingelikuwa mwanamke mke anamvunjia udhu mume, hapa hapa bwana Mtume swala yake ingekuwa batil pale pale, asingeendelea tena, lakini hakuivunja kwa maana hauvunjiki. Rawahu Muslim, hadithi hii ameisimulia Muslim wa Tirmidhi na Imam Tirmidhi, wa sahahu, na akaisahihisha. Wa anha, dalili nyingine ya tatu, na kutokana na yeye mwenyewe mwana Aisha, maana jambo lenyewe limekuwa na uzito kwa sababu limeripotiwa ndani ya nyumba ya Mtume kwa yule mke mwenyewe hasa, si kama limetoka nje nje tu. Anaoripoti habari hii ni mke wa Mtume, limetoka ndani ya nyumba ya Mtume, lina uzito mkubwa maana. Na Bibi Aisha anaripoti hivi kwa kuondosha kabisa dhana kwamba mwanamke mke anamvunja udhu mumewe. Wa anha, na kutokana na yeye Bibi Aisha vile vile radhiyallahu anha, anna nabiyya, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qabbala ba'dha nisaihi, amebusu mmoja baadhi ya wakeze. Atakuwa nani hapo aliyebusiwa? Yeye mwenyewe Bibi Aisha bila shaka. Anasimulia kwa nafsi yake hapo, katumia lugha ya kistaarabu. Qabbala ba'dha nisaihi, amebusu mmoja baadhi ya wake zake. Thumma kharaja ila salati, kisha akatoka kwenda kwenye sala, walam yatawadda, na wala hakutawadha. Rawahu Ahmad, hadithi hii amesimulia Ahmad wal arba'a, pamoja na maimamu wengine wanne, bisanadin, kwa mategemezi, rijaluhu thiqatun, wasimuliaji wake wote ni madhubuti wa kweli. Maana dalili nyingine ya nne, wa anha radhiyallahu anha, na kutokana na yeye tena mwana Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kuntu anamu, nilikuwa mimi nalala, baina yadai nabii sallallahu alayhi wasallam, mbele ya Mtume, wa rijlaya, na miguu yangu miwili, fi qiblatihi, huwa ninainyoosha katika sehemu ya kibla chake Mtume akiswali, ina maana atasujudu katika lile eneo ambalo mimi nimenyosha miguu yangu. Basi bwana Mtume mwenyewe yumo kwenye qiyamul laili yake, Bibi Aisha kalala pale, labda kachoka taabani ya kumfuata kwenye qiyamul laili hicho, au ana dharura zake za kike, kalala pale. Anasema Bibi Aisha, fa idha sajada, anaposujudu bwana Mtume, kwa kuwa miguu yangu nimeinyoosha katika kile kibla chake, pale ataposujudia, anaposujudu, ghamazani, hunigusa mimi, fa qabadtu rijlaya, mimi nikawa ninaikunja miguu yangu ile, naikunja mpaka ishaposujudu kwake Mtume pale. Akiinuka juu kwenye qiyam, basi nainyosha. Akitaka kusujudu ananigusa bibi ya bwana Mtume ili kuona sheria kwamba nipishe kidogo hapo. Anamgusa hivi, ni mkono na mguu, anamgusa ili ampishe pale kusujudu. Hayo yote yamekuja dalili za waziwazi kabisa nzito. Hakuna hata hadithi moja hapo inayoambiwa maudhui au dhaifu au hivi au hivi. Wa fi lafdhin, na katika tamko jingine imekuja, fa idha arada an yasjuda, anapotaka kusujudu bwana Mtume, ghamaza rijlaya, hugusa miguu yangu. Hadithi muttafaqun alayhi. Na haikuja hata hadithi moja ya Mtume yenye kuonyesha kwamba udhu unavunjika kwa mtu na mkewe, hata moja. Inshallah katika darasa zifuatazo tutataja mategemezi Labda kama kuna pahala walipopategemea wale wanaoitakidi kwamba mwanamume akigusana na mwanamke udhu unavunjika, tutakuja kutaja mategemezi waliotegemea. Wametegemea kitu ambacho kimakosa, tegemea kwenye aya ya Qur'ani, lakini kimakosa, sio sahihi. Riwaya za hadithi zimeonyesha kwamba kuna sunna ya Mtume kauliyan wa fi'liyan, ya maneno katamka Mtume kwamba busu halifunguzi mfungaji wala kumtengulia udhu. Hiyo ni sunna ya kauli hiyo. Halafu kuna sunna za kitendo, anamgusa mkewe Mtume. Kwanza imepatikana moja, Bibi Aisha ndo alomgusa Mtume. Halafu imepatikana ya Mtume kumgusa mkewe vile vile wakati anaswali. Lakini ikhtilafu ndio kazi yao binadamu, lakini kwa hoja hasa kama mwanamke anamvunja mwanamume udhu, hoja huipati hata pamoja, hata pamoja. Na hawa wenye madhehebu ya Kishafi wanapofika kwenye uwanja wal Kaaba, tena ukiwauliza atakwambia ah, tafanyaje bwana hapa tena tuko pale pengine tunakali madhehebu sasa, nageuza madhehebu sasa. Ehe, unageuza sasa madhehebu gani sana kwa wewe? Kwa sababu kishindo cha kutufu Kaaba lazima mtagusana. Ummul halaiki kwa uwanjani pale, vurugu moja kwa moja, ile nafasi ya kutembea inakushinda, kwenda hapendeki. Tawafu wakati mwingine huzongwa pale Kaaba, ikawa hamwendi, mnasokotana hivi hivi tu, pumzi zina collapse, joto, hewa ya mchanganyiko wa watu, unaona nitakufa sasa hivi pengine. Inabidi hapo tena hakuna hivi wala hivi, ni kugusana. Je, bwana unaendelea na kutufu? Namuuliza kwa mfano, tamuuliza pale umeendelea kutufu wewe, ukirejea kwenda na tawafu huwezi kuifanya bila kuwa na udhu, kama kwa swali pale nimekaa.